Jumuiya ya Al Fatah Charitable imeanzishwa kwa lengo la kuweza kuitumikia jamii baada ya kufanya tafiti zake ndogo ndogo katika makazi ya ndugu zetu katika visiwa vya Zanzibar na nje ya Zanzibar. Huwa tunaanza sasa kuangalia namna gani tutaweza kutatua matatizo hayo. Eneo hili la Pangeni Mzambarauni, tulipofika hapa tulikuta eneo lote hili lina shida ya maji, na ndani ya muda mfupi tumeweza kuchimba visima vitatu hapa vikubwa, visima ambavyo sasa vimekuja kuondosha tatizo kubwa la maji ambalo lilikuwepo hapa. Lengo la kuanzishwa jumuiya hizi, lengo letu ni kuisaidia serikali hasa pale ambapo serikali haijafika. Kwa hiyo tunajisikia wenye furaha kubwa kama jumuiya ya Al Fatah hapa visiwani Zanzibar kwa kazi kubwa ambayo tumekuwa tukiifanya siku hadi siku. Eneo hili kama unavyoliona kwa ukubwa wake, kulikuwa kuna dhiki, na siku ya kwanza tulipofika hapa tuliwakuta watu wanateka maji katika mashimo, sehemu ambayo kwa kweli kwa sio salama. Tukachukua jitihada za kupambana hapa na pale. Alhamdulillah, tumejenga msikiti, walikuwa hawana msikiti, tumewajengea msikiti, lakini tumechimba pia kisima ambacho mtazamaji unakiona. Tukaenda mbele zaidi katika eneo hili hili, subhanallah, tukakuta tena ndugu zetu wanakunywa maji katika shimo. Alhamdulillah, tukapambana pia, tukaenda mbio na wao pia tukaweza kuwachimbia kisima. Leo tukiwa hapa siku ya Jumapili ya tarehe 18 mwezi wa 8 2024, ndugu zetu pia baada ya kuwakuta wanateka maji katika mto, basi tukachukua jitihada na wao pia tumeweza kuwapa furaha leo baada ya kuwakamilishia mradi wa maji hapa, na imekuwa ni furaha na eneo lote hili sasa zile shida za maji hapa kwa kweli tumepambana na kuweza kuondosha changamoto zile za maji katika maeneo haya.
Mwanzo siku tulikuwa tunachota maji mtoni, tulikuwa tunapata shida. Kwa leo tunashukuru kwamba tumepata jambo la faraja, kwa sote tunafurahi sana kwa jambo tulilopata la maji safi.
Maji tulikuwa tunapata shida kweli, na hatuna maji. Maji tulikuwa tunakunywa machafu, hayastahiki kunywa binadamu. Lakini sasa hivi tunakushukuru nyie pamoja na hao wafadhili. Mungu akupeni imani, Mungu akupeni thawabu nyingi pamoja na wao. Sasa leo tunalilia hapa, alhamdulillah tushapata maji, tunashukuru sana. Na washukuru sana kwa kutujali, maana tulikuwa tukasema sie tushadanganywa, walopata wa Kiamboni, sie tulokwenda mwanzo hatukupata. Lakini pia tunakushukuruni nyie na wao pamoja.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na huyu mfadhili, Mungu ampe umuri mkubwa sana, amondoshe mabaya, na nyinyi viongozi mliofanya kazi hii, Mungu apeni roho njema inshallah. Pena riziki kubwa sana. Nuhusi Mungu aweke pembeni, mwenda kila kioneo. Alikuwa tunahangaika sisi wazee, tunaumia mbavu, tumefurahi. Kwanza Allah Mungu atuwezeshe kwa sote pamoja nyinyi na sisi.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutuletea mradi huu wa kupata maji. Kusema kweli tunawashukuru Mungu na tunaombea kwa Mungu awazidishie na atawalipa kila la kheri. Kwa kusema kweli tuna furaha na tutaendelea kuwashukuru, Allah atawalipa kila la kheri.
Nini ambacho tunapenda kusema? Kwanza ni kutoa shukurani kwa wahisani na wafadhili wetu waliojenga kisima cha kwanza, kisima cha pili na kisima hiki cha tatu, lakini kujenga msikiti pia ambao utawasaidia wakazi wa eneo hili. Lakini jambo la pili, tunapenda kutoa wito kwa jamii kuwa na mashirikiano na sisi kwa ajili ya kuweza kuipatia jamii yetu faraja, kuweza kuwaondolea shida mbalimbali, ili na sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe ujira mkubwa. Yeyote ambaye anataka kufanya sadakatul jaria kama hii ya visima, au anataka kujenga madrasa, anataka kujenga msikiti, anataka kufanya amali yoyote ya kheri, basi milango iko wazi. Karibu sana uwekeze katika Banku Rahmani, na inshallah utakwenda kukuta malipo makubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya uhai huu ambao tunaishi kwa sasa.